Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma, zidna tuqa, zidna rushda, waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd, Inaendelea na Surat Al- Balad baada ya utangulizi wetu mfupi. Leo tunaendelea kutizama mwanzo wa sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wama walad laqad khalaqna al-insana fi kabad. Aya hizi mna viapo ndani, viapo vyake vitatu na jawabu ya kiapo aya ya 4. La uqsimu bihadha albalad, kwa ufupi na hapa kwa mji huu, na katika tafsiri ya Kiswahili hapa imeandikwa na hapa kiapo cha mkazo kwa mji wa Makka, mji mtakatifu. Wa anta hillun bihadha albalad, nawe unaukaa mji huu. Tunapita mbio mbio kwanza, alafu tutarejea tena inshallah. Wa anta, na wewe Muhammad, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wa anta hillun bihadha albalad, na wewe unaukaa mji huu. Wa walidin, kiapo cha tatu, wa anta hillun cha pili, cha tatu, wa walidin, na naapa kwa mzazi, wa ma walad, na alichokizaa. Na chini anaelezea na naapa kwa mzazi na anachokizaa, na kwa hao wawili ndio jinsi inahifadhika na maendeleo yanabakia. Jinsi ya binadamu inahifadhika, inaendelea na watu wanaendelea kuzaa. Libaqai nau, kwa Kiarabu wanasema libaqa an-nau, ili nau ile ya binadamu ibakie ile ile, watu wake waendelee mlolongo mpaka siku ya Kiyama. Naam. Na awali wama walad laqad khalaqna al-insana fi kabad. Kiapo chenyewe jawabu yake, hakika sisi tumemuumba huyu insani, huyu mtu katika mashaka na taabu tangu mwanzo wake mpaka kumalizika mambo yake. Naam. Ila uqsimu bihadha albalad. Sura hii kama tulivyoona katika Alfajr ilikuwa inazungumza na mitihani miwili aliyopewa binadamu. Fama linsanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqul rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqul rabbi ahanan. Yani mtihani kwa yule aliyopewa mali na akaneemeshwa, akasema Mwenyezi Mungu ananipenda mimi hivi, kwa hivyo napenda mpenzi wa Mungu, nitafanya, nitadeka nitakavyo, nitafanya ninavyotaka, akafanya dhulma na fasadi na nini, ndio inapelekea hiyo kufanya hayo maovu, sio? Na yule wa pili anajifanya dhaifu, mnyonge, ama idha mabtalau, akamtia katika mtihani, akamjaribu kwa kumpa riziki ndogo, akasema tazama, Mwenyezi Mungu amenidhalilisha, amenifanya niwe mnyonge. La, abadan. Ukitazama ikiwa Alfajiri imeeleza mambo haya, inakuja Surati Al-Balad kumjibu kwa kumwambia kwa jawabu ya kiviapo pia. Haijasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, ila baada ya viapo vitatu. Kwa hakika naam, tumeumba binadamu katika shida hizi. Kwa hivyo inakuja kwamba ajue binadamu toka kuzaliwa kwake, toka anatoka, basi yuko katika tabu, hajaja kustarehe tu akalala peponi, utafanya nini? Basi ukishastarehe hapa duniani, tena peponi hakuna starehe iliyokuwa kubwa huko ya milele. Umekuja mtihanini, idha mabtalahu, anapomjaribu akamtesti, akampa mtihani. Ujue kwamba binadamu hujaumbwa ila kwa ajili ya kuwa na subra.
Na unyenyekevu na kusema alhamdulillah ala qadarillah alivyonikadiria. Naam. Na kama tulivyosema kwamba hichi kiapo cha mwanzo la uqsimu bihadha albalad, la sio linafi, kukataa, siapi, bali ni kiapo cha nguvu, na kilichotumika hapa ni kwamba bihadha albalad, ittifaq ahli tafsir, wameafikiana kwamba tafsiri hadha albalad huwa Makka. Wallahu jalla jalaluhu qad aqsama bihi, ametumia kwenye kiapo hichi jambo hii balad fi qawlihi kama watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Kwa hivyo albalad hapa huwa albalad alamin, albalad huwa Makka. Kwa hivyo ni Makka. Na kiapo chenyewe kama tulivyosema kabla na tunasema tena leo kwamba unaona la uqsimu sio inakataa, bali la kutilia nguvu, litaukid akthar, kutilia nguvu zaidi, lilithbat ala jambo lilotaka kuzungumzwa mazidati taukid. Na hii uslubu huu, mfumo huu umetumika katika aya nyingi chungu zima. Tukichukua mfano wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan, wala tastawi alhasanatu wasayyi'a, iwe ni hivyo, la moja kwa zote mbili, lakini iko la ziada hapa kutilia mkazo zaidi, haviwezi kuwa sawa kabisa uovu na nini alhasana jema na jambo la uovu abadan. Wala tastawi alhasanatu wala la iko sayyi'a, wamesema hii ziada litawkid ya nguvu. Au kama aya nyingine, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Fala wa rabbika, Mwenyezi Mungu anasema la siapi kwa Mola wako mlezi wa Muhammad. Anatumia kiapo kwa nafsi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fala wa rabbika, yani angelikuja tu fa wa rabbika bila la, lakini la hii kutilia mkazo. Au wengine wakasema la hiyo la haina haja kuapa, lakini nawapa kwa sababu yale yaliyotaka kusemwa ni yamebainishwa kwa wazi kabisa, yanajulikana. Lakini kumpapawa zaidi kwamba wewe ndio jaji mkuu kwa waumini wote mpaka siku ya Kiyama, basi katumia na kiapo fala wa rabbika la yu'minun. Anayetaka kuamini hasa akawa imani yake yenye kukubalika, la yu'minuna hatta yuhakimuka, wakutumia wewe ndo hakimu wao, wewe ndo kadhi wao, wewe ndo mwenye kuwatatulia matatizo yao. Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, uliogomviwa baina yao, wewe ndo kadhi wao. Tena basi ukishaamua jambo usione kama mtume kanionea, lakini ndo mtume nifanye nini, kanidhulumu haki yangu. Wewe sije kasema hivyo. Inakukataza aya, wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, wasisi uzito wote kwa kile unachokipitisha katika hukumu yako. Kwa hivyo hapa ikiwa la hii kama nyongeza, kama nyingine, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, ma mana'aka an tasjud, kitu gani kinachokuzuia we Iblis usisujudu wakati mimi nimekuamrisha, nikupa amri yangu mimi. Hii dialogue inopita baina ya Mwenyezi Mungu na Iblisi, aliposema ni ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, imeongezeka la ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Kwa hivyo la zaida hili taukid, kutia nguvu, na la ziko nyingi kama tulivyosema. Kama mfano nyingine ma manaka idh ra'aitahum dhallu alla tattabi'ani, ushaona umepotea, kitu gani kinachokuzuia? Alla tattabi'ani, hataki la an tattabi'ani, kitu gani kinachozuia usinifuate? Alla tattabi'ani. Kwa hivyo la bimaana hapa kuingia kwake ni kutilia mkazo tu zaidi. Hata katika aqwali al-Arab walikuwa wakitumia pia Kama yule aliyesema nini? Aliyesema ma kana yurdhi Rasulullah, ma kana yurdhi Rasulullah, halijawa hili lenye kumridhisha Rasulullah dinahum wal atyabani Abu Bakr wa Umar, wal atyabani Abu Bakr wala Umari. Ana la hapa azaida kutilia mkazo, la Abu Bakr wala Umar, wote hawajaridhika, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele kwamba dini yao yale ya hadaa ya unafiki abadan. Alhamaitu hata Abu Bakr na Umar al-atyabani, at-tayyib wat-tayyib tayyib al-atyabani, al-atyab kuliko tayyib yote ile. At-tayyib at-tayyiban wazuri, lakini al-atyab atyab min at-tayyib. Kwa hivyo anaposema kauli kama hii, Arabu walikuwa wakitumia lugha ma kana yurdhi Rasulullah ma dinahum wal atyabani Abu Bakr wala Umari. Kwa hivyo inakuja hii mazidatun litawkid au litakid, litakidi kalam. Wamesema الكلام، قال المفسرون أصلها لا أقسم، لا أقسم بهذا، لا إلى لا يسمع، لتجدن، ستجد، لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود، ولا تجد لام ya mwanzo inatiwa kama litawkid, la na inna alaina la alhuda, inna alaina lalhuda, inna la, inna na lam hii taukid la taukid ala taukid, kutilia mkazo juu kutia mkazo. Kwa hivyo hili la uksim, bila shaka kutilia mkazo kwamba naapa, lakini sasa hili imekuwa la uksim, mkazo la uksim bihadha albalad, asluha la uksim bihadha albalad, la uqsim biyawm alqiyama, la uqsim bimawaqi' an-nujum, la uqsim bima tubsiruna wama la tubsirun. Zote hizi la uqsim, la uqsim. Lakini sasa anasema thumma ushbi'at alfatha, fathatu lam, la fatha lam la ushbi'at, imeshibishwa. Kwa nini? Kwa mvuto yani. Hapa mvuto umetoa mvuto uliotoa, basi ionekane uzito wake tu. Kwa hivyo wakati mwingine mvuto unaleta maana zaidi. Leo kuna Allahu Akbar na kuna Allahu Akbar, Samia Allahu liman hamida, Allahu Akbar, tunaivuta Allah, Allah ni ile ile moja. Sasa je, iko haja kuvuta? Au sala hii inakuwaje unapoivuta zaidi? Au kuna Allah sasa maana mbili au maana moja, iwe moja moja vile. Kwa hivyo hili swala nitakuulizwa fuqaha, sijibu mimi, kwa sababu watu wengine wanaposoma ihdina sirata almustaqim sirata alladhina, au ya mwanzo naivuta zaidi kwa pili, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina, ya pili wanaikata. Sasa sirata ya mwanzo iliyovutwa ni njia nyingine na njia au ndio hiyo moja moja inakwenda wapi, moja inakwenda wapi? Kwa hivyo lazima ziwe mvuto mmoja tu. Kwa hivyo wakati mwingine kuvutwa katika maneno ya kidesturi yanaleta zidisha uzito katika jambo. Kwa hivyo imeshibishwa fatha katika lamu hapo, wasarat alifan, iko la uksim. Allah yuksim bimakka, la uqsim bihadha albalad, na anapoapa kwa Makka. Wala yuqsimu jalla jalaluhu illa bi'azim. Allah subhanahu wa ta'ala haapi ila kwa jambo adhim. La uqsimu bihadha albalad, iliyokuwa kiapo juu ya hadha albalad Makka. Wala shakka anna Makka hiya a'zamu albilad, a'zamu albilad, wa hiya kama ilivyokuwa ni sayyidati albuldan, kama ilivyotumika katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia Ayatul Kursi, Akasema Ayatul Kursi hiya sayyidatu aya, wingi wa aya zote pamoja inaitwa ai, inatolewa te sayyidatu ai alquran, ni bibie wa aya zote Ayatul Kursi, sio sayyidatu aya. Unapotaka kutukuza kitu baina ya vitu vingi pamoja ukakitoa kile ndo special inakuwa nini? Unatumia sayyida ikiwa muannath, ikiwa mudhakkar unasema sayyidu. Kwa hivyo huyu Sheikh Abdul Hayy Yusuf alipofasiri anaelezea hapa, akataja maudhui hii akasema wa hii nini, hiya sayyidatul buldan, hiya a'zam albilad wa hiya sayyidatul buldan. Naam. Alafu isitoshe, wa anta hilun bihadha albalad, na wewe ndio unakaa ndani ya mji huu. Imezidisha ile utukufu wake, imezidisha utukufu wake kwamba wewe unakaa katika Maka hii, imekupa sharafu. Wewe unaposema wa anta hillun, yuqalu huwa hillun wa huwa halalun wa huwa muhillun. Subhanallah, tazama neno hil inakupa maana ngapi? Hil kama mfano hirmun wa haramun wa muhrim, hillun halalun wa muhil. Alqasam bimaana wa anta hillun, alhillu yahillu mahal, yani anakaa pahala na wewe unakaa. Watu wasema miji iliyotawaliwa, miji iliyotekwa ikawa chini ya istimar, chini ya ukoloni, wanasema albilad almuhtalla, albilad almuhtalla, miji iliyokaliwa na watu wasiokuwa na haki zao. Hil bimaana nini? Kuchukua pahala, hadha maana hilun. Na hilu maana pili ni halal, na kuhalalisha, muhil mwenye kuihalalisha. Sasa hapa wa anta hilun bihadha albalad, tukichukua maana ya mwanzo kwamba na wewe umekaa mji huu, la uqsim bihadha albalad, sikwambii bali hiyo wa anta hilun biha, na wewe ndio uliyekaa katika mji huu. Kumliwaza mpenzi wake subhanahu wa ta'ala, anampa maneno mazuri sana kwa kumridhisha mtume wake, liwujudi baiti muharram wa liwujud rasul sallallahu alaihi wasallam hillun muqimun, kwa kuwa yeye anakaa mji huu, basi mji huu umekuwa na sharaf mbili: sharaf wujud baitillah, kuwepo kwa nyumba ya Allah, sharaf kwamba Mwenyezi Mungu amejalia pahala hapa kwa kiapo kizito, na hakiapiwi ila kitu adhim, liana alazim jalla jalaluhu kasema la uqsim bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Naam. Kwa hivyo kiapo hichi kimesababisha kwamba wewe hillun muhillun, mwenye kuhalalisha mambo, wa anta ya Muhammad fiha la turtakabu al-atham, au wewe la tartakibu al-atham, hapafanyi madhambi na wewe upo, kwa sababu unaelekeza yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu katika mema na unakataza yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu katika mabaya. Kwa hivyo hapa imekuwa halali pala, yani kullu mambo yako yote af'alika ya Muhammad halal, ukilinganisha na afali mushrikina katika shirki na kuabudu masanamu na kufanya uovu wote, la, mambo yako ya halali mema, anta hilun. Au ukichukua maana nini? Kwamba wewe kuwepo kwako kumejalia ule uharamu unaoendelea hapo umeufanya uwe halali kwa kuwepo wewe, kwa kuwaongoza watu katika mambo ya halali yote, katika kumtukuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema wengine. Na wa anta hillun muti'un, mwenye kutiiwa liamri llahi, na wewe pia unatii maamri ya Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Na isitoshe pia aya hii Tukichukua maana nyingine, bimaana kwamba wewe utakuja kukaa, umekaa wewe utakuja kuhalalisha. Alhil bimaana yuqimu, kukaa pahala, tahilu mahalla hadha, umechukua pahala hapo unakaa. Anta hilun, yani wa anta muqimun bihadha albalad. Na ukichukua maana wa anta hilun, wewe ndio mwenye kuhalalisha balad. Na tukienda katika maana hii ya pili, halalan, jambo moja lilotokezea kwamba halalan, jambo ni halali kwako wewe, ma yuhrum ala ghairika, yahrum ala ghairika, mwingine yote ameharamishwa, lakini wewe umepewa uhalali wake. Kwa hivyo wewe utaua man tasha, inaweza kuwa halali kwako wewe. Man tashau min almushrikina watadharu man tashau minhum, na unawacha unawataka wewe. Na hii baada ya kuteka Maka na kuingia na kuwakusanya wale waliomuudhi Mtume na kufanya waadui wa kila aina na kuwaua watu waumini walioamini wanyonge, akakusanya baada ya kuiteka Maka wale masanadid Quraysh wale kimya, shingo chini. Madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnafikiri mimi nitakufanyeni nini nyie? Wakasema akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe mkarimu na mtoto wetu ndugu yetu mkarimu pia. Akasema utatusamehe manake utusamehe kwa sababu ala, sasa hivi wamekuja kwa matawi ya chini. Akasema ni idhhabu fa antum tulaqa, yalla nendeni, mmekuwa chini huru. Kwa hivyo amehalalishiwa kwa huwa hawa, lakini amewaacha na hakuna waliouliwa moja wawili, na wengine wakaachiwa. Watadharu man tasha minhum. Kalam ukitizama masala ya fathi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukichukua maana wa anta hillun bihadha balad, wewe utakuwa ndio wa kuhalalisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza. Na hii ukichukua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utasema halalun laka ma taf'aluhu waqta idhin, wakati huo basi utachokufanya wewe itakuwa ni halali. Hii ni bushra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba leo unaona uko katika unyonge huu, na hii sura imeshuka mwanzo katika mwaka wa mwanzo wa nini, wa kushuka kwa wahi, na kwamba tazama washirikina wanavyofanya na wanavyokutesa fi kabad katika hali yote haya, lakini ya Muhammad, ya Muhammad, utakuja wewe kuiteka hii bushra li fathi Makka, kwa kutekwa kwa Makka. Mwaka gani? Miaka 13 inapita, anahajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, mwaka wa mwanzo wa pili mpaka mwaka wa 8 fathi Makka, miaka 13 na 8, miaka 21 inabashiriwa siku itakayotokezea tukio hili la kutekwa Makka. Wa anta hilun bihadha albalad, wewe ndio utakayetetea. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe ya Rasulullah, yule ambaye Mwenyezi Mungu ameharamisha, anasema inna Allaha harrama Makkata, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha Makka, yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku aliumba mbingu na ardhi, haramu eneo hili tukufu watu kupigana vita. La, wacha hivyo tu, wala yu'dhalu shajaruha wala yunaffaru saiduha wala yuqtalu khalaha. Asema la isikatwe miti wala hata kuharibiwa, kupigwa pigwa na bakora au nini, ukaangusha angusha majani bure au matunda au nini, chochote kisema chochote, wala wanyama wake wasitishwe wakafukuzwa. Wala yunaffaru saiduha, wala kuinda ila kwa wakati ambao unaruhusiwa. Wala yuqtalu halalaha, wala yaqtulu khalaha, wala yahillu li ahad, wala yahillu li ahadin qitalun fiha, hahalalishiwi yoyote kupigana katika Makka ndani.
Wa in taallala ahadun biqatli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mtu yeyote akatafuta basi mbone Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana, yeyote akataka kueleza taallala, allil yani toa asbab, taallala. Wa in taallala ahadun, yeyote akitaka kujua sababu biqatli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faqulu, ay maneno Mtume hadithi faqulu, semeni. Wanaambiwa watu kwamba mkiambiwa mbone basi mtume kapigana, na Mwenyezi Mungu ameharamisha tokea kuumbwa mbingu na ardhi, akasema hadha makan hurum, ndio ikaitwa Baitullah alharam. Kwa hivyo wakiuliza watu ni sababu ya mtume sasa kupigana, faqulu anna Allaha qad ahallaha linabiyihi, ya kwamba Mwenyezi Mungu amemhalalishia mtume wake saatun minan nahar, saa, muda mfupi tu, muda huu tu, saatu minan nahar. Ukishamaliza wala tahillu li ahadin ba'dahu, baada sallallahu alaihi wasallam, hamna haihalalishwi na yeyote atakayefanya fujo katika Maka, basi ameirtakaba dhanbun kabir, ithmun kabir, dhambi kubwa sana. Na katika throughout history kuna watu waliohujumu, kuna watu waliovunja kuta zake Maka kwa kupiga kwa manjaniq zile catapults, na kuna watu wamepigana karne za kati huko na kuua watu sijui karibu 30,000, na kuna watu mengi yametokezea. Mwenyezi Mungu amehalalisha, ameharamisha kwamba eneo hili lisitumike kwa ajili ya vita vote, ardhi tukufu, na kuwepo kwa kwa Muhammad sasa imezidi sharaf sharafin, badala ya heshima moja imekuwa heshima double, utakatifu wake umekuwa double utakatifu. Wa anta hilun bihadha albalad. Naam. Kwa hivyo kushuka kwa aya hizi mimbashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaona udhaifu wako, unaona makuresha wanayokufanyia, unaona mateso wanayotesa mafukara waliosilimu, basi wewe utakuja kuiteka ardhi hii na tutakuhalalisha wewe special hiyo, tokea kuumbwa kwa mbingu mpaka kuisha kwa ulimwengu, just saa, muda mfupi. Alipoingia na jeshi la watu 10,000 akaingia tena akasema hakuna mtu kuua wala chochote. Kitu cha mwanzo kwamba Abu Sufyan alipokuja nje akasilimu, akaambia ingia ndani uende watangazie watu wote, atakayeingia katika Baitullah fahuwa nini amin, atakayeingia katika Bait Abu Sufyan fahuwa amin, yuko katika amani. Waman dakhala fi baitihi wa aghlaqa alayhi albab fahuwa amin, akajifungia mlango wake. Ama anayetoka akabeba silaha, hapo ndo halali iliyopewa antahilu bihadha balad kwa jambo hilo. Ikawa Abu Sufyan aliambiwa rudi kwa watu wako, kasilimu pale pale, kampa cheo pale pale anataka ukubwa basi waambie ukiingia katika nyumbani kwako wewe wapokee watu wake. Lakini tena sisi tunaingia tunavunja masanamu, tunaingia tunatakasa hapa pala, kitachotokezea chochote, kwa sababu Mwenyezi Mungu akaambia tena, ukiingia uingie kwa kuinama, sio uingie kwa majabari wanavyoingia na kuteka miji na kunini kwa kujionesha na nini, uingie kwa unyenyekevu, utizame, hakuna vita, vunja masanamu khalas. Ikawa katika watu 10,000 wakagawa sehemu mbalimbali, kikosi kimoja tu katika vikosi vyote viliokutana na clashes, wakapigana wakauliwa wachache, lakini hasa sehemu zote zimeingia kwa salama na amani. Halafu ndo akakusanya wale wanaostahiki kuuliwa, akawasamehe, akamwambia Bilal aende kaadhini juu. Wakafungua wakasafisha masanamu sijui 360 yote yakavunjwa vunjwa. Wantahilu bihadha balad, umehalalisha uharamu uliokuwa kuna masanamu na kuabudu kwa nini, kwa ushirikina wote umesafisha. Kwa baada leo hakutokuwa na nini na mtu yoyote, hakutokuwa na dini mbili na kuabudiwa miungu miwili hapa baada leo, baada ya kuteka Maka na kuruhusu watu baada katika kuhiji na kumtuma Saidina Ali katika baada ya mwaka 8 wa 9 wakaenda wakatangazia ndio zile aya za sura Tauba, baraatu min Allah wa rasuli. Baraa mwanzo kisa kingine, lakini kwa fupi kwamba tukitizama hii la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, Rasul sallallahu alaihi wasallam Alipokuwa amepewa kiapo hichi, bila shaka ni kumtia nguvu, kumtia nguvu alqasam kwa wujudi sayyidi alkhalq fiha, kiapo cha pale penyewe na kuwepo sayyidi alkhalq Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sharafu mbili kama nilivyosema, eh? Na pia wewe ndio utakayekuja kuhalalisha hapa, na hakuna yani ile hilu, hata ile madhambi, zina, kulevi, mambo yote haya khalas umeondoa kwa ujumbe wako uliotumwa ya Muhammad. Anta hilun bihadha albalad, yani sio tujue ni kazi kubwa aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tawfiki min Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia mpaka kutakasa mji huu. Lakini ulichukua muda gani? Miaka 21 mpaka kuiteka Maka, kusafisha masanamu, ikawa watu wote wakaslimu kwa wingi, na atabakia mtu ataka ushirikina, anataka ushirikina atoke nje ya jazira Arabia, outside the peninsula, Arabian Peninsula, hapa kukai. Kwa hivyo wantahilu bihadha balad, inatupa maana hiyo, sio? Naam, hadha. Kwa hivyo na wewe utakuwa ndio utakao. Unaona sasa hivi wanavyokuonea Makureishi, wa anta takunu muti'un, mwenye kutiiwa siku hiyo, na kila mmoja atakusikiliza na amri yako ndio itakuwa ya mwanzo kabla yote. Naam. Kwa hivyo ukitizama hapa ushafika wakati wa bihadha naktafi, inshallah tunaendelea kesho kwa iliyofuatia. Subhanallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.